Akamwambia okay. Steve ndiye amemwambia I'm coming, prepare yourself.
Hapana.
Akamwambia okay, unakam saa ngapi babe?
Usikuja hapa, kuja hapa.
Akamwambia eni unataka nikam saa ngapi?
Babe, huyu anadanganya.
Akamwambia kitu saa
Hakuna
Anadanganya na ni ukweli bro.
8.
babe, hakuna kitu kama hiyo kwa simu
Bro,
Usimpige.
yangu babe. Nisikize, I can explain.
Una explain nani? Una explain nani?
Babe, babe, hakuna kitu kama hiyo kwa simu
Bro.
Usiniambie kitu kama hiyo.
yangu.
Usiniite bebi wako, mimi si bebi wako.
Nakupenda.
Unapenda nani? Unapenda Steve.
Babe, after everything tumekuwa doing together, babe.
Nguo yako unapendana na nguo yako.
No, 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 no.
Babe.
No, no, no.
Rebecca, Rebecca wapi?
Babe, lakini hakuna kitu
No, no, no.
Bro, imagine udem ni hadi wewe umeona vile nilimlipia hostel akakaa hapo, nikakopa 30K eh, kumedeni huyu dem. Sasa kumedeni na hii matako yake kubwa akakaa ananicheat eh.
Tulia, tulia. Najua ni uchungu lakini tulia hasira. Unajua kama kawaida tuko kazini. Acha nijaribu this couple. Eraremo. Excuse, just one minute.
Unataka kusemaje bro?
Ni aje?
Poa poa.
Oh, mimi naitwa Thompson. I'm a content creator na tunafanya kwa kampuni ambayo inaitwa Pasta Show. So nilikuwa natembea huku nikitafuta subscription. So
Ametembea huku kote ukaona ni sisi tu ama.
imagine hata ni nyinyi nimesimama hapa sana nikaona nyinyi ndio watu wa kwanza, imagine kupita nikiomba tu subscription.
Ai bro, ndio ujifanyie acha kutusumbua.
Imagine it's not a big deal, it's not a big thing.
Eh.
Si kitu kubwa sana. Hata ita take your time. Ita take hata 5 minutes just kusubscribe tu.
Si tuko na haraka bro.
Naelewa, I understand, but hata sita take your time. I will not take your time by the way. Now on top of that, I will compensate you. Hii kenye tunafanya nita compensate 30,000 on top of this.
30,000.
Yeah.
si mbaya.
Ai, kitu kama hii bro, unaweza compensate there za bure tu hivi.
Yeah. Exactly. Unajua by the way wengi huwa hawaamini, lakini the moment tumeanza, umetupea tu time tukaanza kuongea, then you will just see it.
Ai bro, sianze kutuchezea hapa.
Mi siwezi wachezea.
Bro, nitakupiga.
Mi siwezi wachezea. Mimi hata siwezi wachezea by the way.
Unaishi wapi wewe bro?
Mi hata sikai huku by the way, mi ni mgeni huku, ni kutembea tembea tu nikiangalia subscription venye nimekuwa.
Try.
Yaani babe, tunatembea na wewe huku alafu mtu aanze kutusimamisha huku.
Jaribu.
Ama unataka udemu wako bro?
Tujaribu tu, si mbaya.
Hapana.
Eh.
Hapana, mimi hata siwezi mtaka.
Dada yako.
Mimi hata kenye nataka si ndio nimewaambia tu. I need subscription peke yake.
Babe, tujaribu.
Hivyo tu.
Yeah.
Na 30,000.
Try.
Plus 30,000 tawapatia. Mkikubali tu vitu.
Share, share bro.
Me I swear, mkikubali tu tukiagree tuongee, I will compensate you that 30,000.
Okay, sawa. Na usituharibie sawa.
Yeah, so sijui kama mko na data.
Data hatuna.
Sasa acha ni hotspot. Mbona umekuwa na ukali hivyo bro? Shida imekuwa gani?
Ah, bro, hiyo si masaa yangu ya kusimama simama.
Oh, I understand.
Eh.
Naona uko na haraka, unakimbia.
Naenda job, naenda job.
Oh, unaenda job.
Eh, alikuwa amenizidikisha, nimetoka kwa nyumba.
So, Oh, huku ni mnakaa huku?
Eh.
Oh, kuja tu hapo naandika Pasta Show. Pasta Show. Then kuja hapo na subscribe. Finya notification all. Hivyo tu, imagine ni kazi rahisi tu. Ushaisikia this Pasta Show mahali?
Zi.
Haujaisikia?
Ndo mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Eh.
What about you?
Asijaisikia bado.
Yeah, basi nafaa tu work hard. YouTube yako iko wapi?
YouTube ni.
Oh. Hivi inamaanisha tunafaa kuwaka. Nasikia kamvua kanakuja.
Eh.
Acha niharakishe. Kuja hapo na search Pasta Show. Ya ndio hii channel.
Eh.
Ingia hapo na subscribe, then unafinya notifications. Unaona tuko 205,000 subscribers.
Yeah.
So tuko at road of 300,000 subscribers. Unaweza ona hata content tunafanyanga.
Sawa.
Huwa tuna deal na two couples. Nimesikia ukisema huyu ni demu yako.
Yeah, tutaongea baadaye bro.
Ningeomba tu mnipe time tu.
Eh.
Yeah.
Dakika ngapi?
Ikienda sana dakika 5.
Okay.
Dakika 5.
Speak.
Uko sawa nayo?
Sawa, ina.
Tukaje hapa director? Tusonge mbele? Kuja tu hapa tusimame hapa ndio tuongee mbio mbio tu nisiwawestie time. Hapo? Turudi hivi. Hapo? Aje? Acha tuendelee tu. Nimewambia mimi naitwa Thompson.
Yeah.
Si pia mimi niwajue majina.
Okay, I'm Peter.
Peter.
Yeah.
Na wewe?
Rebecca.
Wow, you have a nice name. Rebecca na Peter. Are you, umesema you are dating. Mko married ama is it marriage or dating?
No, not marriage but just dating.
Dating.
Yeah.
Miaka ngapi kwa hii relationship?
I think 1 year hivi.
1 year.
Yeah.
Ah. One good year.
Yeah.
Eh.
Congratulations bro. Sio rahisi. Sio rahisi by the way upate bro boy wana date for good. Wanakwanga tu 1 month, 2 months wameachana. But ukiona yako imefika 1 year then you have a potential. Si ni kweli?
Yeah.
Now, any challenge kwa hii ndoa yenu? Yaani kwa hii relationship kwa hiyo 1 year yenye unaweza kuwa umeona, unaweza sema?
No, si tuko sawa. Yeah. Ni challenge tu kidogo zenye zinakuanga.
Kama gani?
Si unajua tu mwanaume lazima tu akosana demu hivi, mara hii haiko imeisha. Unajituma tu, at least nitry kumkeep.
Okay. Okay.
Yeah.
Challenge like tuseme okay, mnakaa pamoja.
Yeah.
Okay, tuseme sasa nini, tuseme kama ni mafuta imeisha, nini imeisha, vitu kama hizo.
Vitu kama hizo.
Yeah.
Oh, no unazisolve aje? Jua baadhi unajua vitu kama hizo ndio zinakuanga watu wanawachananga in petty petty issues, vitu kama hizo.
Ai. Lakini juu mimi ni mwanaume lazima nijitume, ni work hard. At least isikose sana.
Okay. Hebu shika tu hii mic then acha nisaidie direct hapa dakika moja tu.
Sawa.
I'm coming. Sasa dakika moja tu.
Poa.
I hope utakawia ukienda job leo.
Aizi. Leo nakuja tu mapema.
Sawa.
Yeah. Sijali. Si unajua nakupenda.
Mm.
Siwezi kaa sana.
Sawa.
Aya, ilikuwa tu just a minute tu tusaidiane pale kidogo tu. Yeah, tulikuwa tumefika wapi? Tulikuwa tumefika wapi?
Sijui issues kidogo.
Issues, yeah.
Yeah.
How do you solve your issues?
So issues.
Acha nikushikie hii. Alafu wanasema acha niingie hapa katikati yenu, msimama tu hapa hivi juu hii ya mic.
Yeah.
Yeah. How do you solve your issues?
Just try to jaribu tu work hard. Yeah, najituma kwa biashara zangu.
Yeah.
Yeah.
How do you solve your issue? Juu si rahisi wasichana kama nyinyi mpatikane kwa this relationship 1 year.
Ni kuvumilia tu, ukiwa na shida tunatatua.
Kuvumilia kama nini?
Maybe amekuja hana pesa, mi kuna kitu nahitaji kwa nyumba. Navumilia, najua ataleta akipata.
Hiyo siku unavumilia, unajua ataleta.
Mm.
Wow. How can you advise ladies hapo nje wenye bwanake akikosa tu leo ashakasirika, ashabeba vitu zake ameenda. Advice gani unaweza wapatia?
Ni kuwa tu mvumilivu. Unajua pia wazazi wetu pia wamepitia stage yenye tuko. Sasa ni kufuata the steps, unavumilia, itakuja.
Kweli.
Itakuwa sawa.
Na utafika tu mahali wazazi wamefika.
Utafika.
True. Bro, do you believe siku hizi watu wanagongewa sana, huwa wana cheat sana?
Yeah.
Do you believe?
Ha, mi bro, I don't believe. Cause vile mi najua huyu demu wangu, tumekaa naye, tumeishi pamoja. Sijaona kitu kama hiyo kwangu ikihappen, sijaona akinicheat. Yeah, na nampenda sana. Yeah.
What about you? Do you believe siku hizi watu wana cheat sana?
No, I don't.
Lakini mjei mnaamini okay, let me ask this question this way. Mna believe kucheat inakuwa kibahati mbaya ama ni mtu kujitakia?
Hiyo ni mtu kujitakia, haiwezi kuwa kibahati mbaya.
Ni mtu.
Yeah, ni kitu yenye mtu anajua kila anafanya, haiwezi kuwa kibahati mbaya.
Okay. What about you?
Ah, hiyo si kitu mbaya. Cause mtu ukiona akicheat, ile tu tuseme ni situation tu inampatanga, unaona anacheat.
Situation inakaa kama gani?
Sasa tuseme ni kaa ako loyal kwa demu wake, ya ni kama mpendi, kitu kama hiyo sasa.
Like anakaa na yeye lakini ampendi.
Sasa naona as in, anakuwa na ile wivu ya anataka demu huyu, sijui anataka mwingine hapa kando.
Inaitwa tamaa.
Ya tamaa.
Okay.
Ya.
So wewe venye wewe umeniambia unaitwa Peter.
Ya.
Peter na Rebecca.
Rebecca.
Kwa hiyo one year ushaishuku Rebecca anaweza kuwa maybe ako na mtu nje, inaweza kuwa Rebecca unasaidiwa kazi nje.
No, sijai shuku.
Eh?
Sijai.
Hujawahi?
I know.
What about umpate leo na ako na mtu nje? Unasaidiwa kazi, what will be your reaction? Unaweza fanya nini?
Bro, hiyo inaweza nifanya hadi ni mkatekate, ni mzike tu, hadi naweza mzika akiwa uhai.
What the fuck? Ati?
Yeah.
Ah!
Yeah.
Inaweza kuumiza hiyo design yote.
Kabisa. Juu sijai chitiwa na dem na niye nimependa hivyo.
And is she your first lover kwa maisha yako?
Yeah. Yeah.
Wow. Rebecca, umesikia utakatwa katwa uzikwe hata ukiwa uhai, ukipatikana una cheat. What about wewe ukimpata? Ushaimshuku?
Sijai mshuku because everything ananifanyia, siwezi mshuku.
What about Okay. What about umpate?
Itakuwa imeniumiza vibaya. Itaniumiza vibaya sana. Sijui naweza mfanyia nini.
Okay. Unaweza penda kujua your boy kama huwa ana cheat ama cheat?
Like sioni kama ni like kitu mzuri because nampenda na pia namwamini, lakini it's okay.
Okay. Unaweza penda kujua status ya bibi yako? Your bibi yako to be.
Yeah.
Unajua by the way, ndoa sasa ndio inakuanga na changamoto.
Yeah, si.
Achana na dating. Ndoa ndio sasa inakuanga na changamoto.
Yeah, namjua.
Unaweza penda kujua simu yake mwisho ulishika lini?
Simu yake sishikangi bro.
Ushikangi.
Kila mtu ako na simu yake, kila mtu anatumia yake.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ushiki hiyo simu?
Hivyo tu sijaizoea kuishikashika azi.
Hivyo tu aje.
Yeah.
Ama ni nyinyi mnatumia ile slogan, simu yangu ni yangu, yake ni yake. Watu kama huo wanachiti vibaya bro.
Ah, si mambo na hivyo, ni vile ni sawa, lakini unajua bro, kuna vile unakuja unazoea, unajua unakaa na demu, unajua huyu ni demu wangu hawezi ni cheat, unaona?
Okay.
Yeah. Inakuwa tu hadi mambo ya kumchunguza kama na kucheat, unaacha the way ako loyal kwako. Yeah.
Okay. What about you? Simu yake ulishika mwisho lini?
I don't even remember. Sikumbuki.
Ukumbuki kushika simu yake?
Sikumbuki kushika simu yake.
Wow. So sisi huwa tunafanya hivi kitu. Tunakuanga na ka offer by the way. Tunapeana 30,000 na on top huwa tuna offer kidogo kidogo. You understand? But hii 30,000 pia ikujangi bure. Huwa inakuja na kamtiani kidogo tu. Ni kuhakikisha wewe uko loyal, yeye ako loyal. Tukipata nyinyi wote mko loyal, pesa inahesabiwa pale, tunawapatilia hapa hapa. Uko sawa?
Okay.
Ai bro, hapo unatuchezea akili nini?
Mimi siwezi wachezea, nawaambia kitu yenye iko. Tunaangalia kama uko loyal, kama ako loyal. Tukipata nyinyi wote mko loyal, 30,000 inahesabiwa pale kwa unaona yule cameraman anahesabu tu yake na ananipatia na wapatia.
Na akikosa.
Haizi kosa. Ukiona kitu inarekodiwa na kamera, that thing is legit.
Yeah.
Si kitu scam. Na Pasta Show, umeona venye is a big company by the way, tuko 205,000 subscribers. Inamaanisha those people trust us.
Yeah.
You understand?
Yes.
Hatuwezi anza kuwacon. Ni kweli.
Yeah.
But bado inakuanga na condition. In case tupate mmoja wenyu anaenda nje ya ndoa, nje ya this relationship, hiyo pesa, mambo ya pesa inaisha, ni X. Inakuanga for only loyal people.
Okay.
Are you okay?
Yeah.
Yeah.
Mtapata hii pesa.
Yeah.
So huwa tunafanya aje? Tunapitianga tu simu. Unatusaidia simu yako, unatusaidia yako, tunaangalia, tunaangalia, tukipata mko loyal, mimi nawapea pesa na mnaenda, unaendelea na kazi yako yenye ulikuwa unaenda, utaendelea kumtreat.
Okay.
Yeah?
Ni sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Nisaidie simu yako. Nitolee password. Nisaidie mama. Unaweza ni nini unaweza penda kuambia bibi yako? Ushaimu appreciate mbele ya kamera?
No.
Acha nikupe chance tu. Mpe tu mambo matamu mbele ya kamera. Nimeona ameanza kublush. That's a sweet word.
Yeah, jamaa, mkicheki huyu ni demu wangu, nampenda. Bado hatujaoana lakini bado tunapanga kuoana. I think ni kama tunataka tufanye harusi. Yeah. Nampenda sana.
Unajua nakupenda pia.
Yeah, I love you.
Na vitu.
Eish. Naitwa mapenzi. Hey, hey. Ni sawa. Wewe hutaki kumappreciate? Au ushamu appreciate?
Najua tu maneno yetu baadaye.
Okay. Ni sawa sawa, acha mimi nifanye mambo yangu ni wazawadi, lakini naona hii pesa ni kama mnaenda nayo.
Bro, sikuwa watu wanatubeba ufala hapa hivi hivi eti. Yeah.
Huwezi bebu ufala. Si nimekwambia Pasta Show, usikuwe na wasiwasi as long as uko kwa Pasta Show.
Yeah.
The best company. Hii ndio company yenye by the way utaipata company loyal kama hii yetu tunaikompeanga na Citizen. Ushaisikia Citizen TV imekon watu?
No.
Na utawaisikia. The same na Pasta Show. You will never. Na kama tutakukon, kimbia police station to report. Naitwa Thompson Odhiambo. Naenda tu pale una report. You understand?
Yeah.
Yeah, napatikana tu mbio mbio. Ama nikupe ID number? Okay. Ushaishuku hii simu? Kuna vitu wewe unashuku?
Naweza shuku kiasi akishika simu nashangaa naongea na nani.
Huo unashuku akiongea na simu sana. No, juu hapa naangalia kuna words na searchingi zenye naangalianga sana sana. Ah, baada ako shule, kwani ako campus?
Yeah.
Ah, naona hapo unakopa kuna doli. Ulikuwa unakopa mtani wa Jose, ukimwambia bro nisaidie 30,000 nilipie my mom, my baby mama, my hii ni jina gani ulitumia bro? Help me 30,000 nitakurudishia, nadai kulipia my mama, nadai kulipia my mama rent, anataka kumlipia hostel. Oh.
Yeah.
Kwani unakaa hostel ya 30?
Ai, si unajua lazima hadi kulipa nyumba.
Wewe ulimaliza?
Yeah, mimi nilimaliza. Yeah.
Oh, unasomea nini?
Nafanya engineering.
Engineering.
Yeah.
Okay.
Sina kuwa lazima akuwe na challenge akiwa shule. Tuseme ni kama hana chakula imeisha. Najua mimi ndo anategemea. Sasa kama sina pesa lazima nitafute mahali nitatoa.
We, kuna kitu nitawauliza.
Yeah.
Hii relationship yenu ni official hadi wazazi wanajua ama ni tu nyinyi tu mnajijua?
It is official.
Yeah.
Oh, ni official.
Yeah.
Yeah.
Unajua kuna wenye nilipatana nao wamedate for 3 years na hakuna wazazi wawajui nini. Hadi nikashindwa. Hey.
Hai, no, hii yetu anajua.
Aje.
Yeah.
Ama anajua that is good. But Hii sioni ikiwa na mambo mengi simu. Sioni ikiwa na mambo mengi. Kuna words zenye mimi huwa na search na nikisearch nione zimekataa kukuja, najua simu haina mambo mengi.
Yeah. Sana.
You understand? Niweke password. So imagine hivyo venye nimemaliza na simu yako already you have 15,000.
Okay.
Nikimalizana ya huyu another 15,000.
Wala kamera man ukitaka kutupea hiyo wewe.
Haizi kataa. Haizi kataa.
Unajua cameraman anaweza kimbia na hiyo kamera kabisa ingilie na huko.
Ah, mimi nakwambia si niko hapa. Amia. Ushaishuku hii simu?
No, sijai. Yeah.
Steve, who is Steve?
My uncle.
Your uncle.
Yeah.
Unamjua?
Yeah, Steve namfahamu. Amekuwa akimkujia na gari anampeleka shule akiwa kwangu, ananiambia ni ango yake.
Oh, ushaiongea na Steve akakwambia ni uncle yake?
Yeah, Steve mwenyewe tumekuwa naye hadi wamejaribu, wamekuja kwangu, tumekaa nao, wamekula. Yeah.
Hadi mkaongea kumwambia ni uko na mtoto wao.
Yeah. Yeah.
Okay. Kuna kitu unaweza penda kuambia mzee? Mwambie ukweli about this Steve.
Steve is my uncle. Anajua that's my uncle.
Is there anything fishy about you and your uncle?
No.
Kuna hii message yenye imepop hapa. Inasema, I hope we meet again and we do it again because I can't imagine vile huwa unani because I can't imagine vile huwa unani papasa. I really miss it baby.
Eti?
Unajua message kama hiyo?
Hapana.
Eti what? Eti hebu nione bro.
Si kwa simu yangu hiyo.
What the fuck?
Ni yeye ndiye amesema hivyo babe.
Amesema si ni wewe anaambia nani?
Babe, hakuna kitu kama hiyo kwa simu yangu.
No.
Kuja tu main conference, kuja tusome message. Simama tu hapo. Naitwa main conference, anaitwa Steve. Sawa. Anasema hi, hi tu, ukoaje? Leo si feel poa babe. Why? Na feel nikiwa msick, mbona? Una feel ukiwa msick wapi? Huo ni Steve anamuuliza una feel ukiwa msick wapi? Anasema sijui ni kama malaria, sijui ni malaria ama ni nini.
Bro, achana nayo, bro, achana nayo.
Steve anamwambia okay, mimi najua shida ni nini, just come I give you the antidote. Anaambia we kwenda, we unapenda joke sana, so unamaanisha ni come tukulane. Steve anamwambia, unaona amereply akicheka, akamwambia of course that is the only antidote. Akamwambia we acha kufanya na feel kama nakuwa wet.
Wa. Babe.
Akamwambia
After vile umeniambia tu Steve ni ango yako hapo, unaanza kunionyesha huu message zake. Kwa hivyo umekuwa mkiplana huyu ango yako Steve.
sikia tu,
Babe, hapana.
tulia tu, sikie hii message, unajua hujazimaliza zote.
Ha?
Akamwambia sawa, I'm coming, prepare yourself. Steve akamwambia okay. Steve ndiye amemwambia I'm coming, prepare yourself.
Hapana.
Akamwambia okay, unakam saa ngapi babe?
Usikuja hapa, kuja hapa.
Akamwambia eni unataka nikam saa ngapi?
Babe, huyu anadanganya. Hakuna
Akamwambia kitu saa 8.
Anadanganya na ni ukweli. Bro.
Usimpige.
babe, hakuna kitu kama hiyo kwa simu
Bro.
Usimpige.
yangu babe. Nisikize, I can explain.
Una explain nani? Una explain nani?
Babe, babe, hakuna kitu kama hiyo kwa simu
Bro.
Usiniambie kitu kama hiyo.
yangu.
Niita baby wako, mimi si baby wako.
Tunakupenda.
Unapenda nani? Unapenda Steve.
After everything tumekuwa doing together, babe.
Na nguo yako unakulana na nguo yako.
No, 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 no.
Babe.
No, no, no.
Rebecca, Rebecca wapi?
Babe, lakini hakuna kitu kama
No, no, no.
Bro, imagine huyu dem ni hadi wewe umeona vile nilimlipia hostel akakaa hapo, nikakopa 30K, eh? Kumedeni huyu dem. Sasa kumedeni na hii matako yake kubwa akakaa ananicheat, eh?
Tulia, tulia. Najua ni uchungu lakini tulia hasira. Unajua kumpiga italeta kesi ingine.
Haina noma bro, hata ikue.
Ah, I will not allow.
babe, lakini
Allow, allow. Tulia tu. Tulia kwanza, tulia kwanza. Ni sawa, tulia tu.
Imagine dem kama huyu.
Is Steve your uncle? Kuna kitu sielewi. Is Steve your uncle?
Steve is my uncle. Mwenye alitumia my phone kuchat na is my friend Masi. Na babe wangu anajua Masi ni nani.
Is this?
Anajua Masi is my friend from school.
Masi, mimi sijui Masi ni nani. Unaniambia Masi, Masi ushanionyesha Masi.
Ah, ah, ah.
Babe,
Tulia bro.
baby, kitu tunaweza ongelea kwa nyumba.
Ongea huko.
Babe, huyu demu nimemchukua hata ana matako, amegrow sahii matako amepata anaanza kunicheat. Steve, Steve, Steve ni nani?
Babe.
Tulia, tulia, tulia. Usitaki vita. Sitaki vita, sawa?
Baby, kitu kidogo ndio nataka
Hapana.
Ah, ah, no, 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 sitaki vita.
kuachana babe.
Tulia bro.
Relationship ya one year tunaachana just because of this small issue.
Unaniita babe. Mbona unaniita babe? Mimi ni babe wako.
Babe, lakini
Usi. Motherfucker, malaya mtoto.
babe, surely, first time unanitusi na hujai nitusi, leo ndio umeona unitusi mbele ya watu.
Ulitoka wapi wewe? Wewe ni malaya. Wewe ni malaya.
Umeona unitusi leo.
Eh. Na leo tunaachana, unasikia?
Shika simu yako.
Babe,
Tunaachana leo, sio kuja mahali niko tena.
Ah, ah.
babe, you can talk this through.
Tulia tu, tulia bro.
No, you can talk with me. I'm not your baby. You can
Babe, you can talk. Babe, lakini
Hey, just go. Toka, toka, toka. Tulia bro. Tulia, tulia, tulia. Unajua sira Sara, sira Sara, amesha kucheat, amesha kucheat.
Bro.
Ukimpiga itasaidia.
Sa bro, lakini bro ni hadi wewe kweni wewe bro unaweza sikia aje?
Itasaidia. Najua ni uchungu but
Mimi naenda nakopa pesa bro, nimlipie hosteli, mimi nalala njaa huku kuna aso, sina do. Alafu malaya mtoto mjinga sijui alitoka wapi, anaanza kukucheat.
vita itasaidia, vita itasaidia. The best way just mwambie acha ende zake.
Wewe enda tu kabisa, usiwe kuja kwangu tena.
Exactly.
Enda kabisa.
Exactly.
after everything we have been through together.
Na mimi si bebu wako, ndio yote Steve bebu wako, mimi si bebu wako. Sini amekuwa akikulalisha kwa malonji sijui nini. And then mkae na huko mkakulania na huko kwake. Unasikia? Utoke mahali niko wewe.
Babe, lakini yake.
Enda, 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 enda. Director, kati hiyo kitu. Enda, enda, enda tu. Just go. Ah, bro, enda tu kwa nyumba. Enda tu kwa nyumba. Enda tu kwa nyumba bro. Vita si poa. Just go.